Ndugu yangu, ninatamani kukukumbusha, ninatamani kukuhimiza, usisahau kumshukuru Mungu. Usiwe unasahau hata siku moja kumshukuru Mungu. Lazima tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa yale tunayoyaona, kwa yale tusiyoyaona. Tuwe na tabia ya kumwambia Baba asante katika wema, katika huzuni, katika furaha, katika kila jambo tumshukuru Mungu. Siku ya jana nilitafakari tena mengi nilipoona jinsi watu walizama katika bahari ya Sud Kivu huko kwetu Kongo. Yaani tena alinipa mambo mengi ya kutafakari, kusema kumbe maisha yetu ni mikono ya Mungu. Kukua jinsi tulivyo ni neema ya Mungu. Kumbe lazima tuwe tunamsifu, tunamshukuru kwa kila jambo. Unapolala unaamuka, usione ni kawaida. Shukuru Mungu wa mbinguni jameni. Unapoenda safari, unaporudi, shukuru Baba, asante Yesu. Watoto wako wanaenda shule, wanarudi, wanaanza masomo, wanamaliza, ungali mzima, ungali na wazazi, watoto wako wote biko, mume wako yuko, mke wako yuko, jamaa lako unasikia wote yuko salama. Shukuru Mungu unapokula, unapovaa, unapotembea, yani unapopumua. Jameni, tumshukuru Mungu. Jambo hilo lilinigusa sana, na pia niliona picha za wengi na niliona watu wengi. Ninaishi na watu wengi jameni, ambao hawana tena miguu mbili, mara wamekuwa na mguu mmoja, yengine imekatwa. Walikuwa wazima, walikuwa wanakimbia, walikuwa wanatumika, lakini hawatumiki tena. Ninaishi na wengine ambao ni ndani ya vitanda vyao tu, hawatokaki kuvitanda, wala wakitolewa kukitanda wanatiliwa kukiti, na tashinda kwa ile kiti asubuhi mpaka jioni, na gisi anabebewa kukitanda. Kuko watu ambao najua manake wakiwa tu mkitanda ni kuwageuza tu, mara wanageuziwa ingambo, wanarudishiwa ingambo, wanageuziwa ingambo, yani ni kuwageuza geuza tu mkitanda. Wamejaa na vidonda, maeskare, mafasi na mafasi. Kuna watu ambao niliowaona jameni na macho yangu na nikawagusa, ambao wako wanatembea, wanasema, wanakula, lakini ndani ya mili yao umeoza, wamekwisha kuoza, kansa imewaozesha mwili, lakini wanaweza wakasema, wanaweza wakacheka, lakini wanateseka. Nakumbuka mmoja ambaye nilikuwa namuuliza habari zako, uko sawa? Anacheka tu, lakini kumbe iko mgonjwa kabisa. Na baada ya siku ngapi nikasikia amehamishwa. Kuna watu ambao wanacheka, wanatembea, lakini hawawezi enda tena kuchoo normal kama kawaida. Wao wenyewe waende kuchoo. Wamoja wana mifuko, wamoja wanatiliwa mastomi, yaani choo kubwa inatokea njo hapa kunani, wao wenyewe wanakuwa wanaenda itoa na mikono, wanaenda itoa, wala wanawatoshea hayo, wanaenda watupia hayo. Wengine hawawezi enda tena kuchoo ndogo, wenyewe wako na sonde na mfuko.
Wengine hata wangali vijana, sio wazee tu, wanavala maprotection, mapampers, mapampe, malinge.
Sababu hawawezi tena kukontrole choo yabo, ndio wanakuwa wanavala vile usiku na mchana.
Jameni, wengi hawalale manyumba zao, wako katika hali za vita. Wengi wanakosa chakula na wengine wiko wanakula wanasaza. Wengi wanaishi maisha ya umaskini ya ajabu, nyumba ziko zinavuya. Wengi hawana hata nafasi ya kulala, wako nalala kwenye mirago wala kwenye mikeka, yani mumahali mwazi baya sana. Wengi hawana tena manyumba. Erosion, mvua ilikuja, maji yalikuja, nyumba ilienda na mafuriko. Wewe ulimupa Mungu nini? Ulifanya nini? Wakati mmoja nilitembea kwa makaburi, jameni, niliona na nikaenda mimi nasoma. Utaona wamama wazuri, wadada wazuri, wababa wazuri, wakaka wazuri, watoto wazuri, lakini hawako tena. Imeandikwa alizaliwa tarehe hii akakufa tarehe hii, hawako tena. Tuwe na kawaida ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ah, Yesu. Yanipasa kumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake za milele, kwa neema akanitoa, haleluya, dhambini. Kweli neema yake yanitosha. Alikutoa matopeni, ulikuwa unakufa milele, ulikuwa unaangamia milele, lakini kwa neema akakulogota, akakutia zizini, umeitwa mwana. Na kila wakati unashindwa kumwambia asante, kupiga magoti kusema Baba asante kwa wokovu umenipa bure. Oh, Yesu. Kuona kweli namna anavyonitunza, kwa kweli neno la shukrani nalikosa, basi naimba, nitaimba, wote wajue ulinzi wake mkuu. Ananilinda, ananivika, aniponyesha, niseme nini tena? Ananilisha, ananitunza, mimi ni wake na yeye ni wangu. Mimi ni wake na yeye ni wangu. Haleluya. Nitakupa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote umenitendea? Nitatoa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote umenitendea? Umeniokoa, umenikomboa, umeniahidi uzima wa milele. Haleluya. Umeniokoa, umenikomboa, umeniahidi uzima wa milele. Haleluya. Tutamupa Mungu nini? Ninapotafakari yote anayotenda kwa ajili yangu, kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si wewe ningekuwa na hali gani?
Kama si wewe ningeitwa nani mimi? Umejaa neema na rehema tele, umejaa neema na rehema tele. Haleluya! Ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Baba. Jameni, huyu Yesu ni Bwana. Yesu ni mchungaji wetu. Yesu ni Mwokozi. Mimi niko shahidi, niko shahidi jameni. Nimesafiri kila siku, ninakamata gari naenda kazini, naenda narudia. Mara nakutana gari zimoja zimefanya maaksida za ajabu ndani ya njia, lakini mimi narudi mzima. Nimesafiri tangu mwaka wa 2012, kila mwaka kama sio limoja ni mara mbili naenda Afrika kutoka Ulaya. Nakamata ndege tofauti, njia ndefu, nakamata mara mashua bato, nakamata mara boti, nakamata mara kano rapid, na mara nishakenda hata mumutumbu, nakamata moto, nakamata gari, nakamata karibuni vifaa vyote vya kutembea navyo karibuni, nakamata train, gari la moshi, ninasafiri, lakini naenda narudi mara kwa mara, naenda kona Amerika, naenda narudi. Nilimupa Mungu nini? Mimi niko mzima. Analinda hizo safari zote, tunaenda tunarudi. Kulikuwa safari mwa nzito, si hii mwaka iliyopita, kulikuwa safari mwa nzito kwa hii miezi iliyopita. Nilikuwa Afrika, tulitembea ndani ya bahari na gari. Nilikuwa tunamlilia Mungu, nasema Yesu tuokoe. Maana gari inafunikiwa, inakaribiwa funikiwa na maji. Lakini Yesu alitulinda. Bwana alituokoa.
Ya inaongezeka kidogo eh?
Inaongezeka.
Juu ya dharuba. Asubuhi alikuwa hivi.
Magharibi yote hii maphénomène inakuwaka sana mumai mutanga. Chiko na kamata.
Hapana mbele tu na huko ndani. Yesu, nitatangaza wema Yesu, nitamtangaza Yesu. Nitaambia tena watu Baba.
Tuna mali.
Kama vile wana wa Israeli kutoka katika bahari ya Shamu, bandugu. Mimi natoka Mwaimai. Tunatembea Mwaimai na gari. Yaani nilikuwa namwambia tu Mungu niokoe. Haiko njia. Yesu anatuokoa, Yesu ndio anatuokoa bandugu, ni Kristu. Tumtegemee Kristu, tumtegemee Mwokozi, tumtegemee Mungu. Unaposafiri mtegemee Mungu, haiko rahisi bandugu yangu. Mbele kule nyuma na kuna mai. Ushuhuda ya Mungu sana na mbele na nyuma.
Merci papa.
Bote kabisa. Angalia basi. Okay.
Merci.
Kama tunaishi, kama tuko wazima, lazima tuwe na mshukuru Mungu jameni.
Mara ngapi tulikuwa tunakutanana na zoruba ndani ya bahari? Na siku moja mtumbu tulikuwa nayo ilikuwa mtumbu ya moteur ikaharibika. Yaani inaanza lia mubaya mubaya, tunaanza angalia ngambo yulu kuume kushoto, hakuna msaada. Unasema hapa ni msaada ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Zaburi ya 121.
Tusikose kumwambia Baba asante kwa yote unayotutendea, kwa vita unavyotupigania, zaidi vita vya kiroho ni vya ajabu. Wachawi hawalali juu ya maisha yetu, maadui hawalali juu ya maisha yetu, lakini simba wa kabila la Yuda na nguruma. Wanapokuja wanakutana maji mengi, wanapokuja wanakutana moto wanakimbia, wanapokuja wanakutana malaika na mipanga na maepe na mipanga ya moto, wanapokuja wanakimbia. Maadui zetu anawapofusha macho, wanafezeeka, njia zao zinakuwa giza na uterezi. Wanakuja kwa njia moja, wanarudi kwa njia saba. Tulimupa Mungu nini? Mara wanaganye batai lakini hawataganye komba. Ingawaje mara wanapiga mishale inafika lakini haituterase, haitumalize. Kitabu cha Isaya 43 inasema ujapopita katika maji mengi hayatakumeza, ujapopita katika moto haitakulunguza, maana mimi ni pamoja na wewe. Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Wamtumainio Bwana ni kama vile mlima Sayuni. Kitabu tu cha Zaburi kinatuambia mambo mengi. Wamtumainio Bwana ni kama vile mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, hivyo ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Haleluya. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache du danger. Malaika wa Bwana anatuzunguka. Walio upande wetu ni wengi kuliko maadui zetu. Bwana ni ngome na wokovu wetu, tumwogope nani? Jeshi lijapojipanga kupigana nasi, hatutaogopa. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana atakulinda uingiapo na utokapo. Haleluya. Bwana anatulinda. Jana nisoma kitabu cha Isaya 26. Bwana anatulinda. Macho yake kila saa iko natuangalia ili adui asitupokonye, ili adui asitunase. Bwana anatukinga ya ajabu. Sisi ni mboni ya jicho lake. Hakuna kututosha kutupokonya mikono yake. Haleluya. Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Jameni, tusisahau kumshukuru Mungu, kumtukuza kwa kila jambo. Ungali mzima, ungali na afya, shukuru Mungu. Mimi ninapojiangalia penye nimepitia, sikuwa na wazia tena kama siku moja nitaishi, kama nitakuwa jinsi nilivyo mimi. Sikukuwa na wazia mimi. Haleluya. Hakuna mwanaume kama Yesu. Hakuna kama Kristo. Hakuna. Hayuko, hajakuweko. Hayuko hata kuweko. Ni yeye tu, ni Kristo tu Mwokozi. Haleluya. Mwokozi mzuri ni naye. Mwokozi mfalme, kimbilio la vizazi vyote, ngao na kigao, jemadari, kamanda wa vita, kuhani mkubwa, shujaa wa msalaba, bendera ya ushindi, ngao na kigao, Bwana wetu Yesu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe, haulinganishwi, haufananishwi. Ni wewe tu peke yako Bwana Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kushukuriwa. Unaleta faraja ambayo mwanadamu hawezi kuleta, unaleta amani ambayo, haleluya, haleluya, haifananishi. Amani yako inapita fahamu zetu. Mkono wako ni hodari, uweza wako na nguvu nyingi. Utukuzwe, utukuzwe Mfalme, utukuzwe jemadari. Kila kitu unachokifanya ni kizuri kwa wakati wake Bwana, kila unachokifanya ni kizuri. Kazi yako haina mashaka, kazi yako haina makosa Bwana, Bwana. Oh, haleluya! Nafsi yangu msifu Bwana. Mon âme bénit l'Éternel. Haleluya, haleluya. Que tout ce qui est en moi bénisse son Saint-Nom. Haleluya, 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 haleluya. Shukuruni Bwana maana ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Haleluya. Oh, anatupa dhambi zetu mbali, hazikumbuki, anatuzunguka, anatukumbatia kama vile kuku anavyokumbatia vifaranga vyake. Bwana anatupenda. Il use de patience, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Haleluya. Bwana ni mvumilivu, hataki hata mmoja apotee, lakini anapenda wote waifikirie toba. Uaminifu wake ni ngao na kigao, fadhili zake ni za milele, huruma zake ni za milele. Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Asante Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mfalme. Pokea sifa. Matendo yako ni makubwa, matendo yako yapita fahamu zetu, matendo yako yapita fahamu zetu. Haleluya! Akili zako hazichunguziki, akili zako hazichunguziki. Wewe ni Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni mzuri, mwana wa Mungu aliye hai, mwana kondoo wa Mungu uliyekufa na ukafufuka. Sasa uko hai, unaketi kumeni mwa Baba, unatuombea. Haleluya! Asante, asante Roho Mtakatifu, asante kwa kazi yako, asante kwa yote unaotenda katika maisha yetu, asante kwa kutukumbusha mengi, kwa kutufunulia mengi, kwa kutusaidia, kwa kutufariji. Haleluya, haleluya. Usifiwe, utukuzwe daima. Mwokozi mzuri kabisa, usifiwe. Haleluya. Yesu Kristo Bwana, nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, nitakuona mbinguni. Haleluya. Tungali wazima, tungali hai, hatukumupa Mungu kitu, hatukumupa Mungu kitu. Oh, Yesu. Ona, wakati ule nilipotembea ndani ya mamorgue, niliona vitu vingi, jinsi watu ambao walikuwa wazima lakini wametiliwa ndani ya baridi, hawawezi wakatikisika tena, hawako tena, hawako tena, hawako tena, wametupwa ndani ya udongo, hawako tena. Mimi ningali mzima, mimi ningali hai, mimi Baba, Baba nasema asante. Yesu nasema asante kwa ulinzi, kwa ukingo, kwa uponyaji.
kwa pumzi ya uhai. Ona wale wangapi ambao hawawezi tena wakapumua wenyewe, wanawatilia ili wapate kupumua. Oh, Yesu, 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 ningali napumua Baba, ningali nagusa na mikono nafanya kazi Baba, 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 ningali mzima Baba, ningali na miguu miwili, mikono miwili, macho mbili Baba, ningali na akili na ufahamu. Ona wale wapendwa, ona wale wapendwa uliowaona leo hawajui tena wanalolifanya, akili imeruka. Ona wale wazee hawajui tena, unawaambia hivi hawasikii, wanafanya tofauti na jinsi wanaambiwa, hawasikii tena, akili zao haziko tena kama kawaida. Yesu, tungali wazima, tulikupa nini? Yesu, tungali tunasikia. Yesu, tungali wazima, akili ngali timamu kwa neema yako Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa neema, kwa wokovu umetupa bure, kwa uzima wa milele. Asante Baba yetu. Haleluya, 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 haleluya. Asante, asante Yesu Kristo, asante Kristo. Haleluya, haulali, hausinzii. Haleluya, haleluya, haleluya. Na unasema ya kuwa tusiogope, tusiogope, tusiogope yote tunayoyapitia, tusiogope, tusiogope, tusiwe na hofu, tusiwe na shaka, maana wewe ni Mungu wetu, hautatuacha wala hautatupungukia, unatupenda. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Baba, asante Baba. Haleluya.